Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana klabu ya Young African wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki na matokeo yake yako kama ifuatavyo. Wamepata ushindi mwembamba, ushindi wa bao 1-0. Yanga Sports Club wanaendelea kutesti kikosi chao na kukiweka sawa huku wakijiandaa na mchezo wa kimataifa utakaopigwa tarehe 12 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2021 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni wanaenda kucheza dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, na mchezo wa pili yani mchezo wa marudiano utachezwa tarehe 19 mwezi huu, yani baada ya wiki pekee, na mchezo huu utachezeka nchini Nigeria. Wakati Yanga Sports Club wakiendelea na maandalizi ya kujipanga na mchezo huo wa kimataifa, mchezo wa raundi za kwanza, siku ya jana wamejaliwa kucheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Pan Africa, na mchezo huu umemalizika mara baada ya Yanga kupata ushindi mwembamba, ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele. Lakini tukiangalia takwimu ya michezo ambayo Yanga Sports Club wamecheza hadi hivi sasa, michezo ya kirafiki ni mitatu, ni ule wa jana ambapo Yanga wameshinda goli 1-0, lakini pia mchezo mwingine ambao walicheza Yanga Sports Club walicheza dhidi ya Zanaco ni katika kilele cha wiki ya mwananchi na kupokea kichapo cha magoli 2-1. Lakini pia mchezo mwingine ambapo Yanga Sports Club walicheza ni dhidi ya Friends Rangers ambapo Yanga walibuka na ushindi wa magoli 3-1. Haya yote ni maandalizi ambayo yanaendelea. Yanga Sports Club wanazidi kuimarisha kikosi chao ni kwa ajili ya kwenda kujipanga kucheza kimataifa, na kama ambavyo tunafahamu msimu uliopita hawakujaliwa kucheza kimataifa na msimu huu wanacheza kimataifa katika kombe la klabu bingwa, na wanaenda kupeperusha bendera ya Tanzania mwanzoni kabisa tarehe 12 lakini pia na tarehe 19. Unahisi hizi michezo mitatu ya kirafiki ambayo wamecheza itakuwa ni sahihi kwa wao kuenda kuiendea Rivers United, huku mchezo mmoja wakiwa wamepoteza kwa magoli 2-1 na mchezo mwingine wamepata ushindi mwembamba bao 1-0 na mchezo mwingine wakipata ushindi mnono wa magoli 3-1, japo timu hizi mbili zimetajwa kuwa hazina uwezo mkubwa wa kuichallenge Yanga kuelekea mchezo wa kimataifa, yani Friend Rangers lakini pia na Pan Africa. Watu wengi wamesema sio timu ambazo Yanga Sports Club wangecheza nazo michezo ya kirafiki wakati wakijiandaa na timu kubwa kutokea nchini Nigeria, yani Rivers. Lakini kwa Zanaco kiasi fulani watu wengi wamesema hiyo ilikuwa ni hatua nzuri kucheza na timu ambayo kidogo ingewapa challenge na kujua ni wapi penye mapungufu, na jana wamecheza mchezo huo na umebuka na ushindi wa goli 1. Yote kwa yote, unaweza ukashare kwenye upande comment ukizungumzia michezo hii mitatu ambayo wamecheza kirafiki huku wakijiandaa na mchezo wa kimataifa wa kombe la kabingwa dhidi ya Rivers ya nchini Nigeria. See you next time. Bye bye.